Kwanza namshukuru Mungu sana kwa kupata nafasi ya kuwa nanyi siku ya leo. Ndugu yangu Lyakurwa tumekuwa naye kwenye mengi na amekuwa ni rafiki wa karibu wa familia yetu, na tumewiwa heshima kubwa kuja kuungana nanyi nyote katika kusherehekea siku ya kipekee kabisa ya binti yao, ya binti yetu Catherine. Tunakutakia Catherine yote yaliyo mema yampendezayo Mungu katika safari yako ya kwenda kutengeneza nyumba yenu na unyumba wenu. Ndugu zangu wa Kilimanjaro, mimi naamini watu nyie ni mashujaa. Ukumbi huu umejaa watu mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali ya Kilimanjaro na marafiki zetu kutoka maeneo mengine pengine ya nchi yetu na hata nchi za nje. Kwenu watu wa Kilimanjaro ni watu mashujaa. Kwenu watu wa Kilimanjaro ni watu ambao mnasimamia alama ya ushindi. Kila mahali ukienda ukiwakuta watu wa Kilimanjaro wana symbolize ama wanawasilisha asili ya kushinda. Ninyi mna uthubutu, mnafanya, mnasimama kwenye kweli na mnamcha Mungu. Mungu awabariki sana. Mkaendelee kuwa mabalozi wazuri wa mlima wetu wa Kilimanjaro popote mnapokuwa, lakini mkasimame mbele ya haki. Amen. Basi nisiwachoshe sana ndugu zangu, tutaendelea kuwa wote. Nimefarijika vile vile kujua binti yenu amehama Kibosho, amehama Rombo. Amekwenda wapi? Amekwenda wapi? Habari ndio hiyo, amekuja nyumbani Bwana Lyakurwa. Kwa hiyo akipata shida kule kabla hajafika Rombo, apite pale kwangu, atanikuta na msubiri, kwa sababu mimi ni baba yake mdogo. Nachopenda kuhakikishia Wamachame ni wastaarabu sana. Kwa hiyo amekwenda kwenye mikono salama sana. Mungu awabariki sana ndugu yangu, tutaendelea kuwasiliana na nitapita kuwasalimia ndugu zangu wa Machame kabla sijaondoka. Asanteni sana kwa kutupa heshima kushiriki na ninyi. Mungu awabariki sana na jambo hili likawe na baraka za Mungu.
MC Kato Kisha baby.